Hivyo basi, baada ya muktadha huo, tuliweza kuona iko sababu ya sisi kama Young Africans kureview mkataba na kuiangalia mikataba hiyo itaboreshwa vipi, na ikiweza kuboreshwa, maana yake mwisho wa siku klabu ya Young Africans itanufaika zaidi. Leo nasimama hapa kusema kwamba tumeweza kukubaliana na kampuni ya GSM katika mkataba wa kwanza wa utengenezaji wa jezi pamoja na vifaa ambata vyenye lebo ya klabu ya Young Africans, mkataba wa miaka 5, ambao mkataba huo thamani yake utakuwa ni kiasi cha shilingi bilioni 9.1 katika kipindi cha miaka 5. Young Africans itakwenda kunufaika na mkataba huo wenye thamani ya shilingi bilioni 9.1 katika kipindi cha miaka 5. Ukitazama vizuri utaweza kuona kuna bilioni 1.5 kila mwaka Young Africans itakuwa inaipata katika kipindi cha miaka 5, lakini itakayokuwa na ongezeko la 10% kila mwaka. Mwaka wa kwanza kutakuwa kuna 1.5 billion, mwaka wa pili itaongezeka 10% ambayo itakuwa ni bilioni 1.65, na mwaka wa tatu itaendelea hivyo kwa 10%, mwaka wa nne itaendelea hivyo, na mwaka wa tano Young Africans itaweza kuvuna kiasi cha shilingi bilioni 9.1. Niwashukuru sana kampuni ya GSM kwa thamani hiyo kuithaminisha klabu yetu kufikia huko, lakini pia niwapongeze sana klabu ya Young Africans kwa jitihada kubwa ilizozifanya kuweza kuongeza thamani ya mkataba huo mpaka kufikia kiasi hicho. Kwa kipekee kabisa, mkataba huu utakwenda kuwa mkataba mkubwa kuliko yote katika nchi hii katika upande wa kits pamoja na merchandise. Ndugu wanahabari, leo mtashuhudia mkataba wa pili ukisainiwa hapa kati ya kampuni tena ya GSM Group dhidi ya klabu ya Young Africans. Mkataba huo utaangukia kwenye muktadha wa sponsorship au udhamini. Wote ni mashahidi, kampuni ya GSM Foam imekuwa ni sehemu ya udhamini wa Young Africans katika kipindi cha miaka 3 sasa, na kampuni hiyo imeweza kutusaidia sana. Moja katika udhamini huo ambao ulikuwa unaipa kampuni ya GSM haki za kuweka tangazo lake nyuma ya bega au mgongoni, imeweza kuivuna Yanga imeweza kuvuna kupitia mkataba huo kiasi cha shilingi milioni 150 katika mkataba wa awali. Lakini leo hii kwa mjadala mzuri ambao umefanyika kati ya pande zote mbili, kampuni ya GSM na klabu ya Young Africans, mkataba huo umekwenda kuwa improved na kuwa na thamani ya shilingi milioni 300 kwa mwaka wa kwanza. Nikitazama ni ukuaji wa 100% kutoka katika mapato ambayo Young Africans ilikuwa inayapata katika mkataba wa kwanza. Nao mkataba huu utakwenda kwa mkataba wa miaka 5 wenye thamani ya shilingi milioni 300 mwaka wa kwanza, wenye increment ya 10%, na mwisho wa mapato hayo katika kipindi cha miaka 5 Young Africans itaweza kuvuna kiasi cha shilingi bilioni 1.8. Ndugu wanahabari, hili ni jambo kubwa sana kwetu kama klabu ya Young Africans, lakini pia uongozi wangu kama rais wa klabu hii pamoja na kamati yangu ya utendaji tunajivunia sana mahusiano kati yetu na kampuni ya GSM. Na niseme kwa mikataba hii miwili klabu ya Young Africans itakwenda kuvuna kiasi takriban bilioni 10.9 katika kipindi cha miaka 5.